Mimi kwangu ukija kunitembelea usitarajie kupata pillow, kwa sababu pillow nanunua za kazi gani? Kulala huko ni bahati bwana. Mimi nalala kwa masherehe kila wakati, kulala labda nilale siku moja kwa wiki.
Wewe ukiingia live unapatanga gifts.
Mimi hata nawaambianga wasini gift.
Hautaki gift?
Naona kaa nasumbua watu.
Kwa nini?
Just that naambianga tu it's a happy moment, tucheke, tufurahi.
Wewe tucheke tu. What else has this bringing your videos up imekusaidia aje other than of course the endorsements umesema?
Nikianza hii kitu hata nikifanya tu video nione watu wamefurahi, nasikia nimefurahi sana. Hata nikiweka simu chini nakaa tu kukumbuka. So I'm like, ni vitu ingine gani naweza tengeneza ifurahishe watu kama ile ama kama zaidi ya hiyo.
Ukikuwa mdogo ulikuwa unataka kugrow up kuwa nini?
Nikiwa mdogo, businessman.
What? Businessman. So you are living your dream.
Yeah. Hata nasemanga hivyo, I'm living my dream.
Preview.
Nilikuwa nimeamua kufikia sasa nitakuwa nimenunua gari moja kubwa niwe najibeba, but due to unavoidable circumstances sasa ni kama imeshindikana. Acha hiyo gari ikae. Sasa nitakuwa na focus na kukula peke yake. Nitakuwa nakula maugali kubwa kubwa, mchele, nyama, masmoki, mahamri, hamburger, kaimati, masmoki, mayai, makorofia, mpaka nitoe kitabi kubwa. Afadhali nitembee kama mifugo, bora nimeshiba.
What's up, everybody? My name is Lilian and welcome to yet another episode of Tuko Extra. Now let me tell you, huyu mtu nimemtafuta, nimeenda kwao, nimepigia hata shosho everybody kumtafuta na hapatikani. Bro, ni wewe?
Ni mimi sasa, Tonnie Mpole.
Ni wewe? Ndio wewe sasa.
Leo niko hapa nimepatikana. Yeah.
Uko aje?
Niko fresh.
Bado unakula mawawa?
Zote masnack zote, manjuti, macrisps, mawawa, ma popcorns, ice pop, zote.
Tuambie wewe ni nani? Where did you come from? Because tulikushtukia tu TikTok hivi na tukasema huyu na ni mfani.
Hapana, I used to be funny hata nikiwa mdogo, but sikuwa nimefika kujielewa.
Oh, TikTok.
Ile TikTok ilikuja nikaanza hizo tu vitu ndogo ndogo, nikaona watu wanapenda. Yeah.
Ile duka unakwanga ni ya nani?
Duka yenyewe ni yangu.
Wewe. Kama uko nje, no wonder una afford mawawa. Juu uko na pesa.
Pesa ni kidogo, lakini budget ni poa.
Eh? Oh, budget.
Yeah.
Lakini tunatuambianga tusi budget. Unatuambianga wewe hizo mambo zingine achana nazo. Sijui oh, unatuambia tusiweke, sijui tusijenge nyumba, sijui tufanye nini, lakini tu enjoy life.
Ukipata nafasi ya kutesa, we tesa. Hata na watu wa kuangalia sijui ni 18 ama ni ngapi, ati alinunua simu ya pesa ngapi, hiyo pesa angenunua kabuzi, oh alikunywa pombe ya pesa ngapi, hiyo pesa angefanya hivi. We kunywa pombe, kunywa pombe, hata jibebe ingine, peleka nyumbani, weke stock, ukae kama uko na liquor store yako huko. Ukipata nafasi pia enda chill, enda kwa swimming pool, enda beach, enda massage. Mtu asikwambie ati pesa huisha, si yeye anakulipa. Hata asikwambie ati hujui ya kesho, hata sisi hatujui, pengine kesho tutakuwa tunabebwa na ndege. Mimi na enjoy life vizuri. Si kila mtu pahali yako anafanya kazi na ana enjoy pesa zake. Enjoy your money.
Okay.
Yeah.
Tonnie, ukiwa mdogo, how was your growing up like?
Just normal like other people.
Hey, normal ni nini? Unajua normal yangu na yako ni different. Mi normal yangu inaweza kuwa kuamka kunywa strungi. Normal yako inaweza kuwa kuamka na mawawa.
Haikuwa hivyo. Ilikuwa tu somehow hard. Yeah, but we survived.
Sasa wewe, there has to be something inakupush.
Hapana, nafikiri ni napenda tu hiyo happy life. Napenda hiyo happy life, lakini kufika pahali nifika kuweka shop yangu, like sipendi kuajiriwa. So I worked hard for that.
Oh.
Nikasema ile siku nitapata pesa kidogo niweke biashara yangu nisiajiriwe na mtu. Nimefanya pia hata boda boda. All that to avoid being employed.
So you've never been employed?
I have once. I had once employed.
Once, na hapo ndo ukasema hauwezi rudi tena.
Nikasema acha ikae. Nilienda mpaka kung'ang'ana kuhustle huko kwa mijengo.
Ala.
Yeah, nikiavoid tu kuwa employed. Yeah.
So tukikuona hapa tusidhani tu umeshindanga tu hivi kila saa.
Hapana, hapana. Nimepitia mambo magumu sana. Yeah.
And now, do you have a family? Do you have like children or wife?
Nope.
Wewe umefikiria. Hebu nikuulize, unajua ukiulizanga mtu anakuanga very clear. Mbona wewe umefikiria hivyo?
Kwa sababu nimeshindwa kwa nini umeniuliza hivyo. Labda unataka kunichukua.
Huwezi jua, that's also the other thing. Naweza kuwa hata mimi nataka jua, acha nikwambie kama kuna kitu napenda ni masnacks. Sasa tukikuwa wawili kwa masnacks tuko sawa.
Tuko sawa lakini
Lakini
Si kwa sasa.
How is your TikTok life, the way you started? Did you ever see kama utafika huko? What was your plan vile tu uliweka ile video yako ya kwanza?
It was nothing. I was just trying to make fun. Haikuwa inaenda. Ikafikanga times hizi za campaign. Nikaanza kufanya hizo masiasa, watu wakaanza kunijua hapo. Na watu wananiuliza sasa siasa zikiisha utaongea nini? Nikasema mambo ni mingi ya kuongea. Sasa vile iliisha nikaingia kwa budget. Nikaanza kubajetia watu pesa, kuwabajetia. Na sasa huwa si budget hata.
Siku hizi ni kama pesa imekuwa too much, you don't need to budget.
Not that. Huwezi shinda pahali moja, watu watakuzoea. So nimetoka kwa kubudget, nimeenda kuadvise watu mambo mengine.
Vile tutaishi maisha. So do you want to say that your TikTok life is making you something, as in inakusaidia aje kwa making videos? Juu tunajuanga kuna na sijui endorsement, kuna nini, uko na followers, uko na fans. How is it helping you?
Inanisaidia hizo kwa hizo my endorsement. Inanifanya famous. I feel wow.
You feel wow.
I just feel wow.
Kama ukikuja hapa leo, niambie experience yako, kuma masalamu watu wamekusalimia ni nini?
Sana sana sana.
Kwa hivyo tukutafutie ka bodyguard.
Kama tupige selfie, fanyia watu nini, ambia watu hivi.
Experience yako the worst umeipata na fan ni gani?
Nje hapana, labda tu uko kwa comments tu.
Kwa comments wanakuambiaje?
Wengine wana underrate whatever you are doing. Wengine wanakutusi. Hata kuna mtu ananitusi nashindwa, nimemfanyia nini?
Umeamkia wapi?
Hatujuani, si wa kwetu, sisi sio majirani. Ameniuliza nini? Na sijamuongelelea. Sana nashindwa. But nasema yeah.
Nini? You don't or reply?
Hata nikireply, nitareply na good way.
Oh.
Nitakukata na nimeongea tu smoothly. Yeah.
And the best ile umepata comment, the best.
Hiyo inaitwa stopper.
Stop ile ah. Mbea mtu
Na kuonyesha we ni shadow, we ni mdogo.
relax, relax.
Relax bana.
And the best comment umepata?
Ni nyingi za kuku appreciate. People are appreciating whatever you are doing. They are praying for you to go higher. Sijui kama wanaombanga ama ni kusema tu.
Kusema wewe unaamini wameomba.
Sijui, but naamini tu wamefurahishwa na hiyo. Yeah.
Unaendanga live TikTok?
Kitambo lakini nimelast sana. Nimekaa sana bila kuenda live.
Kwenda. Wewe ukiingia live unapatanga gifts?
Amini hata nawaambianga wasini gift.
Ah, hautaki gift?
Naona kaa nasumbua watu.
Kwa nini?
Just that naambianga tu it's a happy moment, tucheke, tufurahi.
Wewe tucheke tu. But ushai make money via gifts?
Nope.
What else has this bringing your videos up imekusaidia aje other than of course the endorsements umesema?
Joy yenye napata ni venye niliona watu wamefurahi. Like nikianza hii kitu hata nikifanya tu video nione watu wamefurahi, nasikia nimefurahi sana, hata nikiweka simu chini nakaa tu kukumbuka. So I'm like, ni vitu ingine gani naweza tengeneza ifurahishe watu kama ile ama kama zaidi ya hiyo.
Na unatoanga wapi content hapo ara? Unaangalianga watu wako ma neighbors?
Content zinakujanga tu hivyo tu, nimekaa nasikia kamekuja ako na note.
Oh, unaandikanga.
Naweza sikia watu wakiongea niokote moja hapo hivyo.
Watu wa mtaani wanakubeba aje huko?
They are used of me.
Ah,
Pengine tu wanisalimie tu, Tonnie Mpole, very nice.
very nice. Very nice.
Lakini wamenizoea hawa.
Wamekuzoea. Juu nakumbuka the other time tulikuwa tunaongea, ulikuwa unasema you are even shy kufanyanga hizo videos ukiwa hapo juu ulikuwa unaona kama watu wanakuangalia. Siku hizi confidence iko sawa. Nakumbuka ukiniambia hata saa hii huwezi na umezoea.
Siwezi fanya bado hata saa hii nikiwa hapo. Si mtu atacheka nikifanya content.
Na si ndio poa ujue hii kitu at least najua itaenda.
Si basi sitaharibu hii, watu watasikia kwa background watu wanacheka wanacheka. Nilikuwa nimeamua kufikia sasa nitakuwa nimenunua gari moja kubwa niwe najibeba, but due to unavoidable circumstances sasa ni kama imeshindikana. Acha hiyo gari ikae. Sasa nitakuwa na focus na kukula peke yake.
Okay, the success of your business inakupeleka vizuri also, that has it helped you? Imesaidia kukua hii famous, kukua popular na watu. Imekusaidia kwa biashara yako?
Kwa biashara sidhani. Watu wamenizoea, so nikiwa home niko tu kama wale watu wengine. Pengine mtu atoke mbali akuje apitie hapo aseme nilipita hapa nikuone, just that.
Nikusalimie.
But within watu wamenizoea, hapana.
Hawaoni kama hata we ni waona tu ni huyu ni mtu wetu huyu. Aye. You have parents, uko na wazazi?
Niko nao.
Oh, how do they feel about your popularity now?
Very nice. Kwanza my dad anapenda kuwatch sana, anafurahi sana.
Was this something ulikuwa unataka kufanya ukikuwa mdogo? Ulikuwa unataka kugrow up kuwa nini?
Nikiwa mdogo, businessman.
What? Businessman. So you are living your dream.
Yeah. Hata nasemanga hivyo, I'm living my dream.
Oh, that's interesting.
Yeah. Yeah.
So what's your plan for the rest of the year? Tumefika katikati ya mwaka. Nasikia watu, si hata ulituambia sasa ndo tunaanza mwaka. Plan yako ni gani ya beginning of this year?
Ah, iko mbali, tuko katikati. Ikifika hapo nitawapanga, nitawaambia vile tutakaa.
Hii mwaka hii imepita, hii imebaki, tuko July, August, September mpaka December.
Na saa hizi tu nilisema mtu akikuuliza ile kazi unafanya, we mwambie ni kazi hapa na pale, hapa na pale.
Ni kazi hapa na pale.
Na ukisikia ni marelative, we waambie huko kazi. Akikuuliza ile kazi unafanya, we waambie ni kazi hapa na pale. Usiwaambie ile kazi unafanya sana, kwa sababu si cheo wanakuongezea, sio mshahara, sio nini. We waambie ni kazi hapa na pale. Hata ukiendelea kuhesabu manoti mingi mingi, we waambie ni kazi hapa na pale. Wacha wazidi kushindwa hii kazi hapa na pale inalipa hivi ni gani.
Ndio wasikuombe pesa.
Yeah. Si wasikuombe pesa, huwezi jua.
Kwa nini usiambie relatives ile kazi unafanya? Sasa tunaona kile unafanya. Ma relatives wanakuambianga bana tutumie katao.
Hawezi.
Kwa nini?
Aje, si wananijua I'm a normal man tu, sina pesa.
But unajua ile mentality inakuanga tukikuona kama sasa hii tukishafanya interview tuweke, watu wanasema tukikuona kwa TV wewe uko na pesa.
Hayo ni maoni yao bana.
Kwa hivyo si vile iko kwa ground.
Ah, si vile iko kwa ground. Ah, mi sina hiyo pesa. Hata niliendanga huko kufanya ma interview na hii nilikuona sijui na nani, nilikuona wapi. Si utupee pesa zenye ulipewa. I'm like, nitawagawia tu, tutapatana because sina, nitawapea gani?
Utawapea gani? Hiyo pesa unapata unapeleka kwa biashara.
Lakini kuna watu sasa, kuna watu unaenda ukiwapea pesa kidogo kidogo, though hata kama una, unakwambia huu mimi ni fan wako, sijui nini, lakini hao ni watu wa mtaa mtaa tu.
Una feel pale umefika in your TikTok career, or rather your social media career, not career, what can I call it? Your social media life. Pale umefika, do you want to extend it? Do you want to go further?
Yeah, of course, yes.
What is your father? What is the farthest you want to go?
My father ako home.
What's the farthest you want to go in your social media career? Ili ukifika utasema, yenyewe hapa niko sawa sasa.
Hey, hata sidhani kama kuna mwisho. Nataka niende tu kuenda kuenda mpaka mwalimu wa math achanganyikiwe.
Aseme huku ni wapi alifika.
Ase huko ni wapi? Mwambie hata mimi sijui na bado naenda.
The highest umefika, yani your peak of your everything that umekuwa ukifanya, ili umefanya ukasema I'm so proud of myself, ni nini?
Hata kuenda tu hizo ma interview, I feel like I'm one step forward. Yeah.
Saizi na vile serikali ya huu mtu wetu ni ngumu. Hii thao tunafanya nini? Nifanyie budget ya thao.
Thao moja.
Hakuna kitu inasaidia.
50% of it I think ni tax. So unabaki na the rest 50%.
Na hiyo 50, kwa hiyo 50 tumebakisha kuna house levy.
Wewe, sahii ni kugumu.
Ni kugumu.
I will visit my budget nione vile naweza ambia watu tena juu. We, haikuwa hivyo mbeleni.
Thank you very much for gracing our screens. Asante sana. Anything unataka kuambia mafans tukimalizia?
Ningependa tu kuambia wani follow YouTube, Instagram and TikTok, na nawapenda sana. Yeah, I really appreciate their contribution of likes, comments, everything they do for me. I really appreciate.
Sawa Tonnie, thank you very much again kwa kutupatia time yako na kuwish a very good safari ukifika mtaani. Salimia watu wa home, waambie watu wa Tuko wanawapenda na tutafika hapo.
Asante, nimeshukuru pia kwa kuwatembelea na kunikaribisha pia.
Next time utuletee mawawa, manini, manjoti.
Matintin, Manjoti, whatever.
Njoti mi sitaki, nyinyi ndio mnakula njoti.
Ah, okay.
Yeah, you know why.
Utakula tu, you know why.
I know that you know. So guys, thank you very much. My name is Lily Aisha and thank you for being with us throughout this whole episode. And from Tonnie Mpole and this loud girl Lily Aisha, tunasema bye. Ambia tu bye pale.
Ah, bye. Asanteni sana.
Oh, very nice.
Thank you for your precious time.